Haujaiona kitu mbaya kama umeshika mtoto amelamba sukari alafu anakataa ya kwamba hata hajaikula sukari. William Samoei Ruto wametake a lot of time kurespond hii interview ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anapelekesha serikali moja kwa moja. Sasa instead ya hata kujidefend wamekuja kukubali makosa yao. Nataka usikize hii video alafu usikie respond ya serikali kuhusu fertilizer. Sikiza hii video tunapoendelea.
The Russian government gave us 40,000 metric tons of fertilizer.
The donation.
Donation. It was given to this man called Maisha Minerals by the president. And another 30,000 metric tons from Algeria given to the same man. They blended and sold to government. A donation from Russia, a donation from Algeria was processed and sold to the Kenya government at the same price that we were buying fertilizer from.
Let me put the record straight, because the work of the government spokesman is to amplify government communication and information. We state, we defend, clarify or explain government position. Contrary to what political detractors have said, yes, we received 33,385 metric tons from Russia, but then these were raw materials, they were components that were actually used to make 2 million bags of 50 kgs fertilizer for tea, coffee, maize, and other plants. And as a result, we have been able to save the country 2 billion shillings. And this has since been subsidized, and that is why it's being sold at 2,500 to farmers, because otherwise it would have cost about 7,000 shillings. So yes, it was used to make component for cheap fertilizer. One brand was coming to 2,530, so you remove the 30 bob. The other one was coming to 4,200, and now it is being distributed through a very serious system of 6 million farmer database where they are going to do e-voucher system, and they are able to get the fertilizer. Also, we did receive 16,000 metric tons from Algeria. We also received 16,000 metric tons of fertilizer. We've been able to make 561,000 bags of top dressing fertilizer.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kwingineko, maajabu yazidi kuendelea nchini Kenya. Wakenya waliamua ya kwamba kufungua private police station sio jambo ngumu. Kama kuna ruhusa ya kufungua hospitali ya private na mashule ya private, huyu jamaa aliamua kupaint hapa kanyumba na kutengeneza private wing ya police station. Sasa sijui kama ingekuwa sasa huduma zingekuwa nzuri kuliko zile za serikali, sijui angekuwa anashika watu kwa namna gani. Maybe angekuwa na heshima kama wale wa Tanzania, tukisikia ya kwamba anakuambia na kuomba ni kuweze kukushika ama jambo kama lile. So Wakenya wako na maajabu, so sijui itakuwa aje. Hii ni private wing police station. Sasa sijui huduma zitakuwa chini ya utawala wa nani. So Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Stori ya siku ya tatu baada ya Matiang'i kuweza kufika, sasa serikali inaanza kucheza kama yeye. Imeamua ya kwamba Fredrick Matiang'i afunguliwe mashtaka ya mambo ya corruption na mambo ya wizi. Nataka usikie video hapa ya Cherargei, seneta, akiweza kuelezea jinsi ambavyo Matiang'i anafaa kufanyiwa, na ni kwa njia moja wala nyingine ile ya kuweza kumzuia, kwa sababu haiwezekani ya kwamba mdosi wake ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye anasimamia sasa hicho kiti ama chama cha Jubilee, amepeana huyu jamaa aweze kuwa presidential candidate 2027. So kuna advantage na disadvantage. Wacha tusikie kwanza jinsi ambavyo seneta ameamua.
Sawa. Secondly, nimesikia ndugu yetu ya mwisho Matiang'i, mimi nilimwambia nikiwa hapa Tindri siku ingine, tatata kiti ya chairman ya Cattle Dip hawezi pata. Mimi I want to request the EACC to summon Fred Okengo Matiang'i to appear before EACC.
Hii Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya.
Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, bloody fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hati wabunge wapewe pesa waweke kwa kera wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties, we close down, we forget about this.
Cheap fertilizer.
The Russian government gave us 40,000 metric tons of fertilizer.
The donation.
Donation. It was given to this man called Maisha Minerals by the president. And another 30,000 metric tons from Algeria given to the same man. They blended and sold to government. A donation from Russia, a donation from Algeria was processed and sold to the Kenya government at the same price that we were buying fertilizer from. And I would like you, now that I've told you, go and ask the Ministry of Agriculture, the fertilizer that came from Russia as a donation, which farmers were given free of charge? The ones that came from Algeria, which farmers were given free of charge? The president gave it to Maisha Millers, Devki, his friend, blended, packed, and sold to the Kenya government. They pocketed billions of shillings. That is why we are saying what Muturi was saying, it is true. The president would speak in cabinet. Hey, mimi sitaki ufisadi katika serikali yangu. Na mimi, I will be merciless to anybody who is caught up in corruption. People will just look at him because all the procurement in this government is done by William Ruto. In fact, in cabinet, behind the scenes, because nobody could speak openly except me and maybe Muturi, the president.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.